Hii ni Simba na Yanga tarehe 16 mwezi wa 9 2025 kwa mujibu wa roho ya unabii. Mambo haya yanaweza yakabadilika pale tu ambapo haki haitatendeka, ama mmoja atauza timu ama atauza mechi ama kutumia uchawi alafu mmoja asitumie uchawi, ndio yanaweza kubadilika. Lakini kukiwa katika hali ya ushindani wa kweli na wa halali, haya ndiyo matokeo ndugu zangu. Nami ni nabii niliyebeba roho ya Daniel, nabii wa kale. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na taifa langu. Msinilaumu kwa lolote na kuniona kama vile mbaya, na wapeni tu ili kwamba muwe mara nyingi muwe makini mnapotaka kupanga mechi zenu. Wakati mwingine mkiona kama matokeo mambo ninayoyatabiri hapa, maana mara nyingi mnaona hivyo, na wengine wananichukia kuniona mimi mbaya, kwamba mwingine akasema labda mimi ni Yanga. Mimi sio Yanga wala sio Simba, yani sina timu yoyote na watu wa karibu wanajua. Naomba tu muweze kuelewa ni kazi yangu mimi kuyamulika mambo na kuyaweka wazi. Kwa hiyo mimi najua matokeo huwa kabla ya michezo. Ya sare huwa nayajua, anayefungwa najua na anayeshinda najua. Hayo ndio najua. Kwa goli ngapi ndio huwaga sijaamua kuangalia kufuatilia kwamba nijue, ila nikitaka kufuatilia naweza nikajua hata goli ngapi, ila sitaki kufanya vitu kama hivyo. Na kwa ujumla iko hivi. Najua kuna watu watabeti, wanapenda kubeti sana, lakini mimi nafanya hii kwa ajili ya huduma, ili watu waweze kujua Tanzania wanaye nabii ambaye Mungu amemweka kwa makusudi maalum. Kwa hiyo fuatilia peji zangu na share kwa watu wengine waweze kujua nini kinaendelea Tanzania. Yupo nabii ambaye Bwana Mungu amemweka kuwasaidia kuweza kujua mambo yenu mapema. Na hii ndio ilivyo. Unaweza ukaona hapo Yanga tarehe kesho yeye ni 5 na Simba kwa tarehe, yani siku ya kesho ni 8. Sasa mbaya zaidi Yanga kwa tarehe ya kesho na mwezi ni 5 tena. Imagine nikiweka na mwaka manake ni 3 ambayo inamaanisha ushindi. Simba kwa tarehe ya kesho na mwezi ukichanganya ni 8. Nikiweka pamoja na mwaka inatokea 6. Sasa zote hizi namba ukiziangalia, manake Simba ni wakati mgumu na hawawezi kwa namna ya kawaida kushinda, ila kwa njia hizo nilizosema hapa kwamba watakuwa na wakati mgumu labda kwa uchawi au kununua hiyo mechi. Nabii wa Ishara Tanzania, nimemaliza. Mimi ndiye ambaye nimewekwa kuwa ishara kwa taifa hili la Tanzania, kuwasaidia wale wasio yagundua mambo ya siri yaliyofichika kwa msaada wa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo ambaye amenifunulia haya na kunipa, na utukufu wote na urudisha kwake Bwana Yesu aliyenipa hekima hizi na maarifa na kuyafunua haya. Mungu wa Israeli, Bwana majeshi, akatukuzwe katika yote. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, asanteni. Namba zangu za simu ni hizo ambazo naziona hapo katika hiyo video. Barikiwe sana.